Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Na moja kati ya bad breaking news ambazo zimetufikia ni basi aina ya ManingNice ambalo linafanya ruti yake kutokea wilayani Nachingwea kuelekea jijini Dar es Salaam limeteketea kwa moto uko Mtama wilayani Lindi vijijini mkoa wa Lindi, na stori zimekuwa nyingi katika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na hiyo ajali, lakini ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye ameteketea kwa moto, na maanisha abiria, lakini mizigo mingi ambayo ilikuwa kwenye hilo basi imeweza kuteketea na michache imeweza kuokolewa. Ebana, kila mmoja anaendelea kuongea lake kuhusiana na hiyo ajali, lakini moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa tuendeleze ni kuwaombea wale watu ambao wamenusurika kwenye ajali hiyo ya moto, kwani kama ambavyo unaona gari imeweza kuteketea moja kwa moja, na kama ambavyo tumekujuza ni kwamba mizigo mingi ya abiria imeweza kuteketea kwenye basi hilo, lakini pia michache ndio ambayo imeweza kuokolewa. Na moja kati ya source kubwa, of course, sababu kubwa ya ajali hiyo ni hitilafu ya mfumo wa umeme ambao ulitokea kwenye basi hilo la ManingNice ambalo linafanya ruti yake kutokea Nachingwea kwenda jijini Dar es Salaam. Of course, wakazi wa Nachingwea pamoja na wakazi wa Lindi, by the way, wakazi wengi wa kusini of course watakuwa wanazifahamu basi aina ya ManingNice. Ebana, sehemu ambapo inatokea ajali basi kila mmoja anaongea lake, lakini moja kati ya sababu kubwa ya hiyo ajali ya kuteketea kwa moto kwenye basi ya ManingNice ni hitilafu ya mfumo wa umeme. Kama ambavyo tumekujuza, kuna vitu vilikuwa havijaenda sawa. Of course wale maengineer wa hivi vitu pia of course watakuwa wanaelewa, ndio maana shoti zikatokea na moto ukalipuka kwenye basi hilo la ManingNice uko Mtama. Ebana, kama una chochote ambacho ungependa kushauri na kama una maoni yoyote pia unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kwa wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika official YouTube channel ya Shafii TV Online, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo mbele ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia kwa kufanya hivyo utajihakikishia unakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online, lakini pia utajihakikishia kupata kila notification ya habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Tutakutana tena muda mwingine tena kwenye habari nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headlines katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Jina langu ni Shafii the Honest. So till next time, bye bye, and this is how we do.